Wewe umemaliza tu kuswali unainuka unaenda wapi? Yaani imamu katoa tu salamu, assalamu alaikum warahmatullah, wewe ushainuka unaenda wapi? Shekhe, kwamba ulilazimisha uje uswali au? Mbona una haraka? Mbona una haraka? Ndugu zangu, swala inakamilika kwa adhkari. Swala yako wewe itakamilika kwa adhkari, ndio inakamilika vizuri. Msichukulie adhkari kama ni kitu kaziada ka sunna. Hapana, sio sunna. Allah amesema kwenye Qur'ani, na kumdhikiri Mwenyezi Mungu ndiko kukubwa zaidi. Watu walipanda imani, na sio walipanda, watu wanapanda imani kwa kumdhukuru Allah tu peke yake. Mtu anapanda imani. Allah anasema, na kwa kumkumbuka Allah ndipo roho nyoyo hutulia hizi. Mtu anapanda imani kwa kumdhukuru Allah peke yake. Sasa leo katika zama za mwisho imekuwa ni kawaida tunaswali wengi, lakini baada ya salamu kutoka mtu ameinuka mbio kwenda kwenye mambo yake. Ni kama vile ulilazimishwa kwenda kufanya ibada, Sheikh. Sio hivyo. Swala imemalizika, kaa tulia. Hazichukui dakika 10 zile adhkari. Fanya adhkari ili upate kheri na matunda. Mtume akasema kabisa, ukimaliza kuswali na ukabaki pale ulipokuwa ukiswalia bila kuinuka, bila kutenguka udhu, malaika hukuombea maghfira kwa Allah. Bakia pale, mtaje Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtaje Mola wako. Leo ni kawaida watu wanaswali swala hali ya kuwa na mawazo ya biashara. Yaani wewe umemwacha mteja dukani pale, unaswali hapa. Yaani muda wote unawaza yani yule pale yule yani Sami Allahu liman hamida. Yani yule mteja wangu pale. Yani Allahu akbar, uko bize unawaza mambo ya nje, biashara. Mwingine anawaza mambo mbalimbali ya kidunia. Ndio maana hata akimaliza kuswali, yani hapa namchelewa kweli kweli hapa. Hata kusoma hizo adhkari anahisi ni zinakaa mwaka mmoja. Anaona bora amalize haraka aende. Lakini ndugu zangu, swala inakamilika vizuri kwa wewe kufanya adhkari. Ukimaliza kuswali, fanya adhkari. Acha kukimbia. Sio mashindano yale. Ukiacha kufanya upati dhambi, lakini unakosa ukamilifu sahihi wa swala yako. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali anafanya adhkari. Sasa wewe unamuiga nani ndugu yangu? Kwa ndugu zangu, rai yangu, tunapoenda kuswali usiende kama unakimbizwa, kama umelazimishwa. Chukulia swala ni wajibu, ni sehemu ya maisha yako kila siku. Na hata baada ya kumaliza kuswali usikimbie, fanya adhkari. Kuna mengi unayapata pale kwenye adhkari. Allah anakusamehe, Allah anakurahamu, unapata mengi. Kama kuna kitu labda mteja dukani, bora ukamwacha, Allah atakuletea wengi zaidi ya hao. Huna haja ya kupaparika, huna haja ya kukimbia. Alichokuandikia Mola wako utapata, ndicho utakachokipata. Huna haja kuwa na pressure. Unafahamu kipindi hichi fitna kubwa ni fitna ya uchumi, lakini haipaswi kuwa sababu ya kukutoa katika takwa, kukutoa katika utulivu mbele ya Mola wako. Allah ndiye bora kuliko chochote kile. Tunapaswa kumtawakali Allah, tufanye vitu kwa kujiachia tukiwa mbele yake. Allah tabaraka wa taala tusimamie, tuwe ni wenye kuswali swala zetu, sio kama tunalazimishwa. Tunaswali kama wajibu wetu, kama ilivyokuwa wajibu kwenye kula, kunywa na kulala. Atujalie vile vile baada ya swala zetu tuwe tunafanya adhkari, na atujalie kheri na malipo kwenye adhkari zetu na matunda. Amin. Kwa hiyo tuwe tunafanya hivi ndugu zangu, ili tuweze kupata kheri za swala zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.